Moja, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kuleta fedha shilingi milioni 543, milioni 540,300 kuja katika eneo hili. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani ni kwamba amesaidia kuondoa changamoto katika eneo hili. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada huo. Sababu ungewaambia wananchi wachangishwe fedha kidogo kidogo na kilimo chao hapa cha kuungaunga na ardhi unaona hatuna, ina maana tungechukua miaka mingi sana bila kupata shule hapa mpya. Na shida ambayo ipo kwa wananchi ingeendelea kutokea kwa wametuondolea. Kila pili, niwashukuru sana wananchi hapa. Hii shule ilichelewa kuanza ujenzi. Lakini kwa kweli mapokeo, mwitikio umekuwa ni mkubwa, labda kwa sababu ya shida ambayo umeipata kwa muda mrefu na spidi imekuwa kubwa ya ujenzi. Lakini mpongeze ndugu yetu hapa mwananchi ambaye pia kwa hiari na kwa utashi ameamua kuongeza eneo ili angalau ujenzi uendelee. Wito wangu hapa ni kwamba Mheshimiwa diwani wenzake ni vizuri wakafanya juhudi, ikiwezekana kuitisha wananchi wote waliopo katika eneo hili, majirani hawa wana wengine, tukazungumza jambo hili kwa pamoja ili kupata eneo la kutosha, shule iweze kukamilika na ianze mara moja. Bahati njema hapa ni kwamba shule hii Mama Samia ndio ameleta fedha hapa na serikali yake ya awamu ya sita. Maana yake hata ikikamilika ujenzi itasajiliwa haraka. Atakapokuwa na ajiri walimu, walimu watakuja moja kwa moja mpaka hapa Ketena shule ya msingi, hakutakuwa na ile ya kukopa kopa, na itaanza mapema iwezekanavyo kuja kufanya kazi hapa. Wale mliopo hapa, hawa ni watumishi wa umma. Hata kama mwalimu ameondoka, mwalimu ni taasisi. Alikuwepo mwalimu mkuu, atakuja mwalimu mkuu mwingine, ujenzi utaendelea. Cha muhimu ni kwamba wale wananchi, mwenyekiti wa kamati na wenzao waliopata nafasi, ni vizuri muendelee kusimamia hii shule ya kwetu sisi. Tunataka kila senti iliyokuja hapa isimamiwe vizuri na isilete shida. Ikileta shida, kamati ya ujenzi mtakuwa na shida. Huu ndio utaratibu. Kwa mambo mengine mtani mtani niacheni. Mmepewa jukumu, mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa kijiji, mheshimiwa diwani na wengine, ya kwetu hii. Itakuwa ni uzembe kwa kweli. Tumepata fedha hapa halmashauri hii. Hii shule tumepata shule mbili. Tumepata shule ya msingi hapa Ketena na shule ya msingi kule Kewanja. Maana yake kila diwani wa kata hapa 26 angetamani apewe hizo fedha. Kwa hata mijadala iliyopo ifanyike mapema ishe.
Sasa kama shule imekuja kama ulivyosisitiza, nadhani watu wameitikia kwa mikono miwili, kwa sababu ukiangalia kwa hali iliyokuwepo, kama mwanafunzi anaweza, kama mvua inaweza kuanza kunyesha mwezi mzima, ndio mvua iishe mwezi mzima mtoto aende shule. Hapa kuna mtoto anatoka kitongoji cha Getena. Getena unaweza ukadhani ni hapo center, kuna mtoto anatoka mbali kweli kutembea akavuka, mtoto wa miaka 8 akavuka kwenda pale Nyamombara, ni kazi ngumu. Kwa hiyo mimi nataka kukuthibitishia tu kwamba, nitaka kuongezea tu kwamba sikuja kukatiza, kuthibitishia kwamba pia hii ni ahadi ya kwako wewe mbunge, ya ahadi mimi diwani tulioombea kura kwenye eneo hili. Kwa Mama Samia ametusaidia kutekeleza, kwa sababu tulikuwa tunataka kuanza mwezi wa kwanza tuanze nguvu za wananchi, na tulikuwa tumeshakubaliana kwamba tuanze mchango. Maana mchango kwa awali tu mpaka shule kukamilika, hata angalau madarasa yale ya kukidhi kwamba shule ifunguliwe, kila mwananchi angeweza kuchanga zaidi ya 100,000 na kitu.
Sasa bahati nzuri hizi fedha, zamani ulikuwa unaanza mradi mnaanda kwa mali kauli. Yaani mnaambiwa tutawapa shule, sio? Mnaanza kufanya kazi hakuna fedha. Sasa hivi fedha zipo hapa. Tena zipo shule gani hapa?
Nyamombara.
Nyamombara hapo zipo kwenye akaunti ya kwenu. Kwa hiyo kile kitu kaenda sawa sawa tutamaliza.
Zamani zilikuwa zinaingilia halmashauri.
Halmashauri kule lakini sasa hivi hela ipo. Kwa hiyo ni mifumo tu na kufanya kazi, na ni muhimu tu kutengeneza watu ambao ni waaminifu, waendelee kupa vifaa, mpague mapema na kazi iendelee. Na muandae ripoti vizuri. Kwa sababu kuwa na fedha nyingi hapa, utaona juzi alikuja hapa DC anazunguka. Kwa sababu nini? Anafuatilia fedha Mama Samia milioni 540 iko hapa. Kesho atakuja hapa mkuu wa mkoa, sio? Ina maana atafuata hapa naibu waziri au waziri. Atakuja hata waziri mkuu hapa. Tuna ahadi eneo hili kuja kutembelea. Waziri mkuu hawezi kuja kwenda kuangalia mipaka ya hifadhi ya Serengeti, alafu kuna shule ipo hapa milioni 500 asije hapa. Atakuja hapa. Mimi nawashukuru sana.
Hii kazi tunawashukuru sana wananchi wa hapa wamekubali kuchukua mradi huu. Tunaomba muendelee na spidi hiyo ambayo mnayo ili huu mradi ukamilike kwa wakati. Siku nyingine tukirudi tukute mabadiliko.